Ni siku nzito iliyogubikwa simanzi na majonzi kwa Watanzania baada ya kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo watu wengi walitamani kusikia nini kinafuata baada ya rais kufariki akiwa madarakani, na ikiwa ni mara ya kwanza Tanzania inapata msiba wa rais akiwa madarakani. Je, unajua katiba inazungumza nini? Nini kinafuata baada ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli? Na huyu hapa Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, akitudadavulia kiundani zaidi.
Ni kweli nikubaliane na wewe kwamba ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tangu tumejipatia uhuru kupoteza kiongozi wa juu kabisa wa nchi akiwepo mamlakani, kwa sababu imewahi kutokea hivyo mara mbili, lakini kwa viongozi ambao tayari walikuwa ni viongozi wa juu lakini walikuwa wameshastaafu mamlaka zao, lakini hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba jambo hili kwa kweli limekuwa ni la mshtuko mkubwa, si tu kwa raia, lakini pia ninaamini hata kwa uongozi wenyewe wa serikali wamepata mshtuko mkubwa, na kiukweli hatuna uzoefu wa kushughulika na jambo kama hili katika ngazi kama hii. Lakini kimsingi kwa kuwa ni nchi ina taratibu, na taratibu za nchi hasa msingi wake unatokea katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejaribu kupambanua kwamba yanapotokea mazingira kama haya ambayo yametukuta sasa hivi taifa la Tanzania, kuondokewa ghafla na kiongozi wetu wa juu kabisa kwa maana ya rais wa nchi, ni nini kinapaswa kufanyika. Kwa hivyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 37 kifungu kidogo cha 5 inaeleza hali ya mambo inavyopaswa kuwa inapotokea tukio kama hili, kwamba nafasi ile ama kiti kile cha rais kinapobaki wazi kwa sababu yoyote ile, ikiwemo zile zilizoorodheshwa ambapo miongoni mwao ni sababu ya kifo, basi kuna viongozi watatu ambao wameainishwa kwenye katiba kwamba wanapaswa kuchukua mamlaka ya kiuongozi, na nafasi ya kwanza ama kiongozi wa kwanza kabisa ni makamu wa rais, na kama atakuwa hayupo basi anakuwa ni spika wa bunge, na kama naye atakuwa hayupo basi atakuwa ni jaji mkuu. Kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao umeelezwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kufanya panapojitokeza hali kama hii ambayo Watanzania imetukuta ya kumpoteza kiongozi wetu wa juu mpendwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tutarajie makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu nchi haiwezi kukaa bila rais.
Ama kwa hakika nadhani hilo ndilo jambo ambalo litafanyiwa kazi ama pengine liko katika kufanyiwa kazi. Kwa hiyo matarajio ya Watanzania ambao wamejaribu kufuatilia katika eneo hilo ni kuona kwamba kama ambavyo umetamka kwamba nchi haiwezi kukaa bila kiongozi, na ukichukulia kwamba tukio hili ni tukio kubwa ambalo bado litakuwa linahitaji uongozi, kwa maana ya kwamba itabidi makamu wa rais aweze kufanyiwa utaratibu wa kuweza kushika yale mamlaka kwa ukamilifu wake, ili masuala mengine mazito ya kitaifa ambayo yataambatana na tukio lenyewe la msiba huu yaweze kuendelea katika utaratibu ambao nchi itakuwa tayari imetulia na viongozi watakuwa tayari kila mmoja katika nafasi yake na katika mamlaka yake. Kwa hilo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Mimi naitwa Official Mariam. Msisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter at Celeb Africa TV.